Sehemu kubwa ya malalamiko na kero za watu wetu wa Kondoa ni katika eneo la ardhi. Kwa ndugu zangu, lengo ni kusikiliza kero, tupunguze msongamano wa wananchi kuja katika ofisi ya mkuu wa wilaya na kutaka huduma moja ama nyingine. Hatuzuii, mlango uko wazi.
Ni mkuu wa wilaya ya Kondoa Dr. Hamis Athman Mkanachi, ambapo ameitisha kikao na wananchi wa ishio wilaya ya Kondoa. Lengo ni kusikiliza kero zinazowakumba wananchi hao. Akizungumza katika ofisi ya mkuu wa wilaya, Dr. Mkanachi ameeleza kuwa suala la kusikiliza na kutatua kero za wananchi ni suala ambalo litakuwa likifanyika kila baada ya miezi mitatu.
Sasa kama mwananchi anakuwa na kero nyingi za muda mrefu, hata uzalishaji wake unakuwa sio wa tija. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kulifanya ni kuondoa na kupunguza hizo kero alizonazo. Baada ya miezi mitatu ijayo, tutawaita tena wananchi, tukae nao tena, watatupima kwa yale ambayo tumeshayapokea na kuyafanyia kazi. Halafu angalia mambo mapya yaliyoibuka, sababu hatuwezi kuwa kila mahala siku zote. Kwa hiyo yale ambayo wamekutana nayo wao huko yakawa ni kero kwao, wayazungumze hapa, na sisi hapa tunapokea aina zote za kero. Watu wakiamka asubuhi wakafanye kazi, sio wakakumbane na kero.
Kwa upande wao, wananchi waishio halmashauri ya mji Kondoa na wilaya ya Kondoa walipata nafasi ya kuzungumza kero zao na haya ndiyo walioeleza.
Kuna barua hapo ya ushahidi ya mkuu wa wilaya 2018 tarehe 25 mwezi wa 10 ya kusikiliza kero za wananchi, lakini hatukupata majibu. Kinachoendelea mpaka leo ni vitisho tu kwenye eneo lile, na kuna ushahidi wamejenga juu ya makaburi.
Kwamba upo mgogoro kati ya wananchi na uongozi wa halmashauri dhidi ya eneo ambalo limejengwa kituo cha kutolea huduma za afya kwa maana ya zahanati ya Kichangani. Na mgogoro huu msingi wake ni juu ya fidia kwa wale wananchi ambao wamepisha ujenzi wa kituo kile.
Tunafanya kikao cha watu wa stendi, lakini kuliletwa watu ambao sio wahusika wa stendi. Kilichotokea sasa pale ndio ile purukushani ya kuona kumbe watu wengine walikuwa pale kwa ajili ya kuvuruga ule mkutano. Sasa kwenda kwa yale makubaliano tuliyokuwa tunakubaliana, wengine kwamba hawana maeneo. Ndio maana nilikuwa nimeomba kwamba eneo lile la stendi ya picha watu tunao tuliokuwa tunamiliki yale maeneo ni watu 50 hatuzidi. Lakini pale inaonyesha watu wamefika mpaka 123. Kwa maana tuliwekea watu ambao ni mamluki. Tunaomba hili litambuliwe na lifahamike hivyo.
Mimi nafikiri hilo sio issue sana, kwa sababu kama wewe upo na mwenzako yupo na eneo lake analijua, huyo wa 70 na 60 atatoka wapi? Hakuna atakayekuwa compensated ambaye hakuwa na eneo pale. Hakuna atakayelipwa hivyo, hakuna. Wala hawezi kuchukua eneo lako kwamba aseme na kwake yeye aongeze idadi ya watu wenye maeneo eneo husika. Hilo halitatokea.
Namshukuru mkuu wa wilaya kwa muonekano ulivyomuona, ni mtendaji mzuri sana na ametusikiliza, na jinsi alivyopokea inaonekana ni mtu anatufaa katika uongozi wake hapo Kondoa. Nimuombe mkuu wetu wa wilaya kwa alivyotuahidi na jinsi alivyotusikiliza atutekelezee.
Hata huku nyuma hujawahi kutokea kama hivi. Kwa hiyo tutoe tu shukrani yani kwa mkuu wa wilaya. Ni kweli kwamba anaonyesha ile nia ya dhati ya kwenda kuwasaidia kutatua watu kero. Na tunashukuru kweli, tumejaribu kueleza, na kwa hii aliyopanga kwamba lichukua kwa muda baada ya miezi mitatu, pia tunaomba tu kwamba alikazia na watu tuzidi kuhamasika pia.
Kwa kweli sisi tunaamini kabisa kero hizi baada ya siku chache zitakuwa zimeisha kabisa.
Wananchi maneno ambayo wameyaleta kwa Mheshimiwa DC ndio hayo hayo ambaye na sisi katika jamii hiyo huwa wanatuletea. Kwa hiyo nikaona nisirudi nyuma kusikiliza hizi kero zao kwa namna ambavyo wanatuletea sisi, na sisi mara nyingi huwa tunazipeleka kwake kwa Mheshimiwa DC. Kwa hiyo nimeona ni jambo zuri. Ninatarajia kuanzia leo mpaka hiyo miezi mitatu, mimi nafikiri itakuwa ni fursa nzuri sana na itakuwa mwitikio wa wananchi kwa wale ambao hawakubahatika kuhudhuria. Ili jambo tuseme ni jambo zuri sana.
Mwisho wa habari kutoka hapa One Step Media Online Television na Kondoa Cable TV. Shukrani kwa kwamba umeendelea kutazama Kondoa Cable na kutembelea pia kurasa zetu za One Step Media Online Television. Langu jina ni Michael George Oji, Mtanzania.